Bondia namba 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo au Tanzania Tornado kwa sasa anafahamika hivyo, ama kimbunga hiki kutoka nchini Tanzania, ama Power Punch kama anavyofahamika huko nchini Uingereza kwa marehemu Malkia Elizabeth wa pili. Amewashukuru kampuni ya Sky Sports mara baada ya kumpa nafasi nyingine tena ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Liam Smith mwaka 2023. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Hassan Mwakinyo ameweka picha akiwa anatazamana na bondia Liam Smith katika siku ile ambao walikuwa wakipima uzito na kuandika katika maelezo, furaha yangu kusema alhamdulillah na asante sana kwa Sky Sport Boxing kunipa fursa ya pili 2023. Akiandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nikifanya kutafsiri hapa. Sasa kumbuka, bondia Hassan Mwakinyo alipoteza pambano lake kwa TKO dhidi ya Liam Smith, bondia kutoka Uingereza, katika pambano ambalo lilifanyika huko Liverpool siku ya Septemba 3 mwaka 2022. Siku hiyo alipoteza, lakini ndio hivyo, bondia Hassan Mwakinyo mwenyewe aliomba msamaha kwa kusema sababu pekee iliyosababisha kupotea kwa pambano hilo ni siku ambayo alipoteza begi lake katika uwanja wa ndege wakati anatua katika jiji hilo la Liverpool, akaweza kupoteza begi lake hilo ambalo lilikuwa na vifaa mbalimbali kama viatu pamoja na vitu vingine vilivyomwezesha kupambana katika pambano hilo. Sasa aliweza kupoteza, lakini waandaaji wa pambano hilo wakampa viatu vingine, viatu ambavyo havikuwa rafiki kwa Hassan Mwakinyo, viliweza kumbana na kumsababishia maumivu katika miguu, na akalalamika mara kadhaa kwa refali, lakini refari hakuweza kumuelewa. Lakini mwisho wa siku Hassan Mwakinyo akainama chini kuashiria kwamba kuna jambo anataka kumwambia refa. Refali hakusikiliza na kuamua kwamba bondia Liam Smith ashinde katika pambano hilo kwa TKO ya raundi ya 4. Liam Smith akapata ushindi huo dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo. Sasa mechi ya marejeano ni Januari 23 mwaka 2023 kwa mujibu wa bondia Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe. Na nitakusomea takwimu za mabondia hao wote wawili kuelekea katika pambano hilo la marejeano. Lakini kwanza nikusomea ujumbe mfupi ambao umeandikwa katika page ya Instagram ya bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, lakini kwa sasa anafahamika kama Power Punch kutoka Makokora, Tanga, huyu mzaliwa wa huko. Katika ujumbe wake ambao ameuandika katika ukurasa wa Instagram, watu mbalimbali wamekuja kutoa maoni yao. Nimemuona hapa Sudi Brown anajiita hivyo. Sasa hii rematch ya Liam Smith ajiandae na KO. Sisi Tanzania hatunaga mchezo mchezo. Kama vipi Tornado hii game ipigwe hapa Bongo please. Akiongea hivyo anajiita Sudi Brown huyu. Mwingine anasema uni Shabani Kaoneka, pia amemwandikia hapa katika ujumbe mfupi Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuweka alama za moto na kunyosha mikono juu. Mwingine aliandika ni Musa Kitare katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo akisema kajichanganya huyu kukubali kurudiana na mtoto wa Kitanga, akimtaja Hassan Mwakinyo, anajiita Musa Kitare huyo. Herman Kiwili ye ameandika tu os kupitia katika ujumbe huo aliandika Herman Kiwili katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Ruben Isaac anasema muuza mechi, amemwandikia hivyo Hassan Mwakinyo, na wengi wakimjibu hapa, wakimjibu wa kile ambacho amekiandika, akitania huyu jamaa anajiita nani, natafuta jina lake hapa, anaitwa Ruben Isaac, kama nilivyokuambia ni Ruben Isaac. Anaandika hivyo. Pati wa Kitaa anasema kwamba utapigwa kama ngoma, akimwambia Mwakinyo hivyo, akiweka na alama za kucheka, bila shaka anatania huyu. Mwingine anasema kwamba ufanye urudi tu kama pesa ushapata za mchongo, anaitwa Rajabu Kalale. Babu usisahau begi tena, hii tumekuelewa, anamwambia hivyo Hassan Mwakinyo, lazima ubondwe tena. Anaitwa Mauri Biura huyu. Nitarejea tena kusoma baadhi ya jumbe, lakini nikukumbushe rekodi mbalimbali za mabondia hawa wawili, yani Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith. Haithan Hamza Alfani au Hassan Mwakinyo au Tanzania Tornado Kimbunga kutoka nchini Tanzania, kwa sasa anafahamika kama Power Punch. Ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec.
Lakini pia ameshacheza jumla ya mapambano 23. Kati ya mapambano hayo 23 ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano matatu huku mapambano mawili akipoteza kwa KO. Lakini pia ana nyota 3.5. Ni uzito wa Super Welter anacheza Hassan Mwakinyo. Lakini pia ni bondia namba 1 kati ya mabondia 36 kwa Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 40 kati ya mabondia 1961. Pambano dhidi ya Liam Smith alipoteza katika raundi ya 4, lilikuwa ni pambano la raundi 12. Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO, pambano lililofanyika Septemba 3 mwaka huu. Lakini pia alishawahi kucheza na Julius Indongo tarehe 3 mwezi wa 9, alimtandika Julius Indongo ka TKO ya raundi ya 4. Pambano lilikuwa ni la raundi 12. Alishawahi kucheza na bondia Sam Eggington, pambano ambalo lilimtambulisha vizuri Hassan Mwakinyo kule Uingereza na duniani kwa ujumla. Alimtandika Sam Eggington kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano la raundi 10. Lakini pia pambano hilo lilifanyika tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018. Anatoka katika familia ya ngumi. Kaka yake ni bondia, namzungumzia Hamisi Mwakinyo ni bondia, lakini pia ndugu zake wengine pia ni mabondia. Huyo ni Hassan Mwakinyo. Lakini kwa upande wa bondia Liam Mark Smith ni bondia kutoka huko nchini Uingereza. Yeye ni bondia ambaye anafahamika kwa kutoa vitasa. Ana nyota 5 huyu. Katika nchi yake ya Uingereza, Liam Smith ni bondia namba 1 kati ya mabondia 136. Kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1961. Lakini katika uzito wa Super Welter ameshacheza jumla mapambano 36. Kati ya mapambano 36 ameshinda mapambano 32, akishinda kwa KO mapambano 19, akipigwa mapambano matatu na akipoteza moja kwa KO. Lakini katika mapambano hayo aliyocheza ametoka sare pambano moja. Na umri wa miaka 34 na ni mzaliwa wa Liverpool, Merseyside huko Uingereza. Pambano lake la mwisho ndilo alilocheza na Hassan Mwakinyo alipomtandika kwa TKO katika raundi ya 4 katika pambano la raundi 12. Lakini pia alishacheza na Jesse Vargas, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2022, alimtandika Jesse Vargas pia kwa TKO. Lakini pia bondia huyu alishawahi kupigana na Sam Eggington, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019 na alimtandika kwa TKO bondia Sam Eggington. Ndugu zake watatu wote ni mabondia Sam Eggington. Sasa kwa mujibu wa Hassan Mwakinyo anakwenda kurudia na tena katika rematch, mechi ya marudiano itakopigwa Januari 23 mwaka 2023. Nikirejea kwa komenti mbili katika ukurasa wa Hassan Mwakinyo, anajiita Charles Sebastian, anasema kwamba mimi najua unaweza boxing, sina shaka na hilo. Ulitoa sababu kuwa viatu ndio vilikuwa tatizo ambalo lilikusababishia maumivu ya enka. Swali langu moja kwako sasa, wakati unaelekea ukiwa umekaa sehemu ya nje kabisa ya ulingo, somewhere like in a hotel, pamoja au baada ya pambano, mbona bado ulikuwa umeendelea kuvivaa viatu hivyo hivyo vilivyoleta tatizo? Na hapo ndio panapoteta watu kukushambulia kwa maneno na kukubei na kukebesha, ikiwa ni pamoja na yule jamaa wa utoporo mrupukaji ambaye amedandia gari lisilo lake. Akimwandikia hivi, huyu anajiita Charles Sebastian. Na Hamida Sandro ye amemtakia Mwakinyo kila la heri kwa kumwandikia all the best champion na kumtagi Hassan Mwakinyo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, Power Punch kwa sasa anafahamika hivyo, akiandika katika ukurasa wake wa Instagram: furaha yangu kusema alhamdulillah na asante sana kwa Sky Sports kunipa fursa ya pili 2023. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, na kwa urahisi zaidi unaweza kufuata maelezo ama kubonyeza linki za hapo chini katika description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa msikilizaji, kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali yoyote yule, tunakaribisha matangazo, utangaze nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Tutakuwekea matangazo yako hapa kwa bei nafuu zaidi.
Cha kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia katika namba zetu ambazo tutakugea endapo utatuandikia ujumbe mfupi au kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tutakupa maelekezo namna ya kuweka tangazo lako hapa 1news Tz.